iFood Fitness.
Kwa majina naitwa Amir Matumla, wengi wanapenda kuniita Snake Boy. So nimejiandaa vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia leo juu ya mpinzani wangu Sebastian Deo. Tunasubiri siku ya fight tu tuweze kuonyesha, kwa sababu siku zishaisha, zimebaki chache, tumebakisha siku ya kupima na kwenda kwenye fight. Kwa hiyo tumefanya mazoezi ya kutosha chini ya kempu yetu Mafia Boxing, so niko fiti na wenzangu pia wako fiti. Kwa hiyo tunasubiri siku ya fight tuweze kuonyesha tulichokifanya mazoezini. Maandalizi nimefanya kwa asilimia 100, niko fiti, niko technical, niko fiti, niko kila kitu nimefanya, yani kila kitu nimemaliza kwenye mazoezi. So sasa hivi na maintain weight kwa ajili ya kwenda kupima tarehe 30, tarehe 31 tuelekee kwenye fight basi. Cha kwanza ninachoweza kusema, jina tayari ni kubwa na mimi ni mwakilishi ambaye naendeleza kitu ambacho kilishafanywa na wazee, mimi nakuja kuendeleza tu. Sidhani kama kuna mtu ukimwambia Matumla kwenye upande wa boxing ya afahamu, anafahamu kazi iliyofanyika. So mimi ni mtu ambaye nimekuja kama mwanafamilia, nimekuja kuendeleza pale wazee wangu walipoishia, na natamani siku moja nije kuwa champion mkubwa na mimi nitajwe kwa jina langu, pengine watu wanifahamu zaidi duniani na Tanzania kwa ujumla. So nitafurahi sana kwa hilo, lakini ndio hivyo tunapambana tuweze kufikia malengo yetu binafsi. Ninachoweza kuambia mashabiki zangu, kitu cha kwanza wananiamini na mimi najua wananifuatilia, so hata ninapofanya mazoezi huwa nakumbuka maneno ya mashabiki zangu, baadhi wananiambia bwana, tunakutegemea wewe, ndio kioo chetu, kwa hiyo hatutaki kuona siku umefanya vibaya, wao nao watajisikia vibaya zaidi, kwa sababu mshabiki huwa ukifanya vibaya yeye ndo anaumia zaidi, yani robo ya wewe unavyoumia. Kwa hiyo nafanya mazoezi kwa bidii, najituma nikiamini kuwa uwezo ninao na watu wananifuatilia, wananisapoti pia, hawataki niwaangushe. Kwa hiyo nafanya vizuri kwa ajili yangu na mashabiki zangu pia.
Asante. Kwa majina anaitwa Sebastian Deo, bondia kutoka Azam Complex Boxing. Kusema kweli, cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufika leo hii kwenye tamati hii. Na imani siku ya tukio zimebaki siku chache kuhesabu sherehe yenyewe. Cha kwanza namshukuru Mungu niko fiti na kocha wangu kaniandaa, na nina imani kufika siku husika matokeo nitayapata, yatakuwa nami.
Ni pambano la raundi ngapi so far? Mtakwenda kucheza raundi ngapi na Amiri Matumla?
Pambano langu litakuwa pambano la raundi 8, tunachezea mkanda TPBRC ya ubingwa mkanda. Nina imani watu wengi hawanijui kwa sababu sija kupata mechi kubwa ya live ambayo inaonyeshwa Azam TV. Lakini wanaonijua kwenye tasnia ya ngumi wanajua siku hiyo moto utawaka. Na imani mechi yangu itaonekana kama ndo main card. Kwa sababu simdharau Amiri Matumla, ni bondia mzuri, lakini ninaamini upande wangu mimi ni mzuri zaidi yake. Kwa hiyo mashabiki wa ngumi au watu wanaopenda ngumi waandae kuona kitu kizuri, na ndo mechi yake ambayo atakaopoteza.
Ni pambano lako la ngapi toka uanze career yako au toka uanze kucheza ngumi? Hili ni pambano lako la ngapi kucheza?
Yeah. Hii ni mechi yangu, itakuwa mechi yangu ya 8. Lakini katika rasmi ya kucheza itakuwa mechi yangu ya 10. Kwa sababu kuna mechi mbili awali nimecheza hazijaingia box rank. Ilikuwa ina changamoto kidogo kwa hazikuingizwa box rank, lakini mechi yangu itakuwa mechi yangu ya 8. Upande wangu mimi sinaga hofu. Cha kwanza, jinsi nilivyo mimi unavyoniona, ukiniangalia ni wa kawaida, lakini ni hatari kama yeye anavyogopeka kwamba yeye ni hatari, lakini na imani kwangu mimi ni mtu wa kawaida. Kama yeye ni moto, mimi ni maji. Safari hii inaenda kuzima, yani hii ni tsunami. Yeah. Kwa sababu ninaamini nilichokuwa nacho ni kikubwa kutoka kwa kocha wangu nilichopokea. Na imani kina ukubwa mkubwa kuliko watu wanavyodhani. Watu wasubirie kuona maarifa na nguvu inavyotumika. Katika mechi zangu 7 za awali au mechi zangu 9 nilipoteza mechi moja. Na nimeshinda hizo mechi 7. Sina draw hata moja, ila zilizoingia box rank hizo ni mechi ziko 7, nimepoteza moja. Na maana hii nikicheza itakuwa fight yangu ya 8 ambayo itaenda kuingizwa katika box rank. Kwa hiyo watu wajiandae ukiona kitu kizuri ambacho kitastaajabisha kuona mtoto anatulia. Bwana, mimi ninachosisitiza wanambande, nimekuja kwa ajili yao. Azam Complex kijumla Mbagala iko mabegani mwangu, na wasubirie ndugu yao, wafanye dua na mimi nirudi na matokeo nyumbani. Na imani niko fiti, Na matokeo yanarudi Mbande. Kwa hiyo wategemee kupata kitu kizuri, na mimi ndo mfalme wa kule kilo 72.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.